E bana, karibu sana. Hii ni Meru24 Channel, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Hii ni kamati ya maadili ndani ya Meru24 Channel, mwenyekiti akiwa ni baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hata wewe hapo ulipo sasa hivi unaenjoy sana kwa yale mafundisho mazuri ambayo yanapatikana kupitia mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Iko wazi bana, leo hii kwenye kamati ya maadili amezidi kututia moyo kwa wale ambao wanapitia changamoto kwa namna moja ama nyingine, na anakuambia kabisa kwamba hayo matatizo ambayo wewe sasa hivi unayapitia, basi jua siku moja yana mwisho na hayawezi yakadumu milele. Kwa hiyo kuna siku wewe utakuwa huru, kuna siku utatembea kibabe, na kuna siku utamshuhudia Mungu akikutendea makubwa. Hii imekaje? Huyu hapa mwenyekiti anakuja kwa mengi zaidi.
Adui huwa anakuja wakati anapohisi sasa nguvu zako zimefanya nini? Zimeisha, zimepungua.
Amina. Yes.
Kwa hiyo ukisikia kukata tamaa, sio kwamba Mungu ameacha kukupigania, ni nguvu zako zimebaki kidogo.
Amen. Hapana. Kidogo.
Daudi anasema azimiaye siku ya taabu ana nguvu chache.
Yes. Yes. Amina.
Manake ukiona unazimia, unakufa moyo wakati unataabika, uwe na uhakika nguvu zako ni nini?
Yes.
Ni chache.
Chache.
Cha kufanya sio kukwepa mtihani.
Hapana.
Kwenye mtihani lazima upige ili uende darasa lingine, ili uende daraja lingine.
Yes. Lazima.
Kwa hiyo kilichopo sio kukwepa mtihani.
Yes. Hapana.
Kilichopo ni kufanya nini? Ni kuomba uongezewe nini? Nguvu za kumaliza.
Nguvu. Yes.
Inawezekana mambo mengine yoyote unayoyapitia una nguvu za kupenya, lakini ikishafika kwenye hatua kama ya Kristo ya kwenda msalabani, nguvu zinafanyaje?
Hey. Ndio. Amen. Yes.
Zinaisha. Unahitaji nguvu nyingine ambazo sio za kawaida, zitakusababishia uwe na uwezo wa kuvumilia mijeledi, uwe na uwezo wa kuvumilia kubeba msalaba, uwe na uwezo wa kugongelewa misumari kwenye msalaba, uwe na uwezo.
Amina. Amen. Amen. Amina. Hey. Amina. Ndio. Yes.
Nataka nikueleze, kama vile ambavyo usiku una masaa 12 na yakiisha kuna pambazuka, ndivyo kila jambo unalolipitia lina mwisho wake.
Amen. Yes. Amen. Amina. Ndio. Sante kwa Baba kwa neno. Yes.
Hautakawia kwenye hilo tatizo.
Amina.
Kila jambo gumu unalolipitia, jinsi lilivyokuja ndivyo litakavyoondoka.
Lolote litaachia na kuondoka, lazima liondoke. Haleluya.
Mungu ameweka siri ndani ya siku moja yenye masaa 24.
Amen.
Mchana kuna masaa 12, usiku kuna masaa 12.
Yes. 12. Yes.
Manake kuna wakati utapita kwenye giza nzito, uelewi hata msaada utatoka wapi.
Amen. Uelewi.
Lakini masaa ni muda, ni swala la muda.
Amen.
Yaani ukimaliza masaa 12 ya usiku, jua litachomoza.
Yes. Amen.
Nasema jua litatokea.
Amina.
Ninaagiza msaada wa Mungu utokee katikati ya shida na matatizo mazito unayoyapitia.
Karibu. Amen.
Na siku ya Ijumaa tutakuwa na ibada maalum ya kuondoa roho ya uharibifu itokanayo na makaburini.
Ndio. Amen. Amina.
Na ibada yetu hiyo itakuwa ni ibada ya mafuta na asali kutoka mwambani.
Amen. Amina.
Ukipiga mikono midogo haisaidii. Kigelegele inawezekana kimeshaharibiwa, ndio maana kina kona kona nyingi. Ukipiga kigelegele kinakuwa kama vile unapiga ukunga.
Yes.
Kimeharibiwa hicho.
Tayari.